Ni ukweli usiopingika ya kwamba kama biashara yako leo hii haipo katika mitandao ya kijamii, huenda kadiri siku zinavyozidi kwenda ikapotea katika soko la ushindani. Biashara kuwa katika mitandao ya kijamii ni jambo moja, lakini kuitangaza biashara yako katika mitandao ya kijamii ni jambo jingine. Sasa leo nataka twende tukaangalie makosa matano ambayo wafanyabiashara wengi au wajasiriamali wengi huwa wanayafanya pale wanapokuwa wanatangaza biashara zao katika mitandao ya kijamii. Kosa la kwanza watu wengi ambalo huwa wanalifanya ni kutokuwa na brandi binafsi au kutokuwa na brandi ambayo inasimamia biashara. Unakuta mtu anatangaza bidhaa ambazo tayari zina washindani wengi, lakini muda huo anakuwa hana brandi yake binafsi, hajatengeneza brandi yake binafsi. Hapa anakuwa anamaanisha anakuwa hana logo, lakini pia hata yale matangazo anayokuwa anayatengeneza yanakuwa hayalengi kumshawishi mteja. Kwa hiyo ni muhimu kutengeneza brandi ambayo itakuwa ni rahisi mtu akaikumbuka kwamba biashara hii anaisimamia au anaifanya mtu fulani. Ni muhimu kutengeneza logo, ukatafuta madesign ambao ni wazuri watakaoweza kukutengenezea logo ambayo itakuwa inaisimamia biashara yako. Kosa la pili wanaolifanya wajasiriamali na wafanyabiashara wengi ni kutokuwa na kurasa rasmi kwa ajili ya biashara zao. Au unakuta mtu tayari ana ile page kwa ajili ya biashara yake, lakini hajaitengeneza kuonekana kama ni page ya biashara. Katika mtandao wa Facebook wametoa option mbili. Kuna kurasa ya mtu binafsi, lakini pia kuna kurasa kwa ajili ya biashara. Umuhimu wa kuwa na page kwa ajili ya biashara yako itakupa wigo mpana kwa ajili ya kuweza kuandaa matangazo ya kulipia ya Facebook ya almaarufu kama sponsored ads, ambayo ndio tutakwenda kujifunza katika darasa litakalokwenda kuanza mwezi huu tarehe 27 mwezi wa 12. Usipange kukosa kwa sababu darasa hilo litakuwa limesheheni mambo mengi kuhusiana na biashara, lakini mada kuu itakuwa ni namna ya kufanya matangazo ya kulipia ya Facebook almaarufu kama Facebook sponsored ads. Lakini kosa la tatu wanalolifanya wafanyabiashara wengi ni kutokulenga kundi maalumu la watu. Akili zetu zimekuwa zikitudanganya kwamba tukimuuzia kila mtu tutapata fedha nyingi. Imekuwa sio kweli. Ukitaka kufanikiwa katika maisha ya biashara, hakikisha au ni muhimu kulenga kundi maalumu la watu, kwa sababu faida mojawapo utakayoipata ukilenga kundi maalum la watu itakusaidia kuweza kuwaelewa wateja wako kwa uzuri kuliko washindani wako. Lakini faida nyingine utakayoipata itakufanya uonekane mbobevu, kwa sababu utakuwa unawafahamu vizuri wateja wako, utakuwa unafahamu mapungufu, utakuwa unafahamu wanahitaji nini, nini hawakihitaji. Kwa hiyo itakusaidia kuonekana mbobevu kulingana na kile kitu unachokiuza. Jambo la muhimu la kuongezea hapa, itakufanya kuonekana kama daktari bingwa. Siku zote daktari bingwa yule anayetibu aina fulani tu ya ugonjwa huwa anaonekana kwanza, ni mara nyingi huwa ni adimu kumpata, lakini pia huwa ni bei ghali, huwa ni gharama kuweza kumpata. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya kibiashara, kuhakikisha kwenye tangazo lako unalenga kundi maalumu la watu. Lakini kosa la tatu wanalolifanya wafanyabiashara au wajasiriamali ni kuuza bidhaa au huduma kwa muda wote. Ukitaka wateja wako wakukimbie kama ukoma, siku zote katika matangazo yako, katika kurasa zako za mitandao ya kijamii, uza bidhaa muda wote au huduma. Tangaza kuuza bidhaa au huduma kwa muda wote. Unakuta mfanyabiashara mwingine yeye kila siku, kila kukicha anaposti matangazo ya biashara yake tu. Ukifanya hivyo watu watakukimbia, kwa sababu siku zote wateja hawapendi kuuziwa, lakini wateja wanapenda kununua. Kwa hiyo ili kuweza kuliepuka hili kosa, Ni muhimu ukajenga tabia ya kuwaelimisha wateja wako kila iitwapo leo. Tangaza matangazo yako ya kuitangaza biashara yako, lakini hakikisha unawafundisha, unatafuta makala kulingana na kile kitu unachokiuza ili uweze kuwafundisha wateja wako. Kwa mfano, kama unauza cream za kuondoa chunusi, hakikisha unaandaa makala za kuwaelimisha wateja wako kulingana na chunusi, lakini pia kulingana na ni aina gani ya chunusi cream yako inaweza kuziondoa. Utakapofanya hivyo, haitakufanya kuonekana kama mfanyabiashara, bali itakufanya kuonekana kama mtatua matatizo ya wateja wako. Na siku zote wateja wako watakupenda kwa sababu wanajua wanauziwa na mtaalamu. Hata wasiponunua leo au kesho, huenda wakarudi baada hata ya mwaka mmoja au miaka miwili, na hii itakusaidia wewe kuweza kuonyesha kwamba umekomaa, ni mkomavu kulingana na kile kitu unachokiuza. Tunarudia pale pale, kumbuka siku zote wateja hawapendi kuuziwa, lakini wateja wanapenda kununua. Lakini kosa la tano wanalolifanya wafanyabiashara wakati wanaandaa matangazo yao ni kuto kuandaa au kuto kufahamu kwamba tangazo langu litagharimu bajeti ya fedha, bajeti ya kiasi gani, au litanigharimu kiasi gani. Watu wengi wanaandaa matangazo wakiwa hawajui tangazo lake litamgharimu kiasi gani. Yaani leo hii ukiweza kumuuliza mfanyabiashara unatumia kiasi gani kuweza kupata wateja au unatumia kiasi gani kuweza kutangaza, anakuwa hafahamu kabisa. Na hili ni kosa ambalo wamekuwa wakilifanya. Kwa hiyo ukiweza kufahamu, ni muhimu kufahamu kwamba tangazo lako litagharimu kiasi gani, tangazo lako litakugharimu kiasi gani, lakini pia tangazo hilo hilo lililokugharimu kiasi kadhaa limeweza kukuletea wateja wangapi, lakini kwenye tangazo hilo hilo lililokugharimu kiasi kadhaa lililokuletea wateja kiasi kadhaa limeweza kukuingizia shingapi. Hii itakuwa ni njia nzuri ya kufahamu kwamba niongeze matangazo ya kulipia au nipunguze, au nije na njia gani au mbinu gani itakayoweza kunisaidia nisipate hasara, lakini pia niweze kupata faida kwenye matangazo ninayoyafanya. Haya yote tutakwenda kujifunza kwenye mafunzo yatakayokwenda kuanza tarehe 27 kwa njia ya WhatsApp, darasa la WhatsApp. Kwa hiyo usikose mafunzo haya kwa sababu yatakuwa yamelenga kuelimisha wewe kama mfanyabiashara namna ya kuitangaza biashara yako katika mitandao ya kijamii ili uweze kuwapata wateja, kwa sababu kuwa na biashara katika mitandao ya kijamii ni jambo la kwanza, lakini kutangaza ni jambo la pili na kupata wateja ni jambo la tatu. Haupo katika mitandao ya kijamii kuweza kushow off. Uko katika mitandao ya kijamii uweze kupata fedha, uweze kuuza ili uweze kupata fedha ili biashara yako izidi kukua. Kwa hiyo mafunzo hayo yamelenga kuwafundisha wafanyabiashara na wajasiriamali namna ya kuandaa matangazo katika mitandao ya kijamii, namna nzuri ya kutangaza na namna ya kupata wateja kwa njia ya mitandao ya kijamii. Lakini mada kuu itakuwa ni jinsi gani ya kuweza kufanya matangazo ya kulipia almaarufu kama Facebook sponsored ads, ambayo imekuwa ni changamoto ya wafanyabiashara wengi na wateja wengi kuweza kupata wateja, kwa sababu wengi wamekuwa wakitangaza matangazo ya kulipia lakini wamekuwa hawapati faida. Kwa hiyo mafunzo haya yatakuwa yamelenga kukuelimisha, kukupa mbinu mbalimbali za ni jinsi gani ya kuweza kutangaza na jinsi gani ya kuweza kupata wateja. Usitarajie au usikose mafunzo haya kwa sababu yamelenga kukutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Usichoke, endelea kujifunza kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza. Asante kwa kunisikiliza, uwe na wakati mwema.